Na uzalendo kwa wananchi wote, sera yake ujamaa na kujitegemea, umoja, mshikamano usio na udini, ukabila na ubaguzi wa rangi, kupambana na ukoloni na kuzikomboa nchi nyingi hapa barani Afrika. Hiyo ndiyo ilikuwa awamu ya kwanza tangu mwaka 1961 hadi mwaka 1985. Pongezi nyingi twazitoa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusimamia vema pia kulinda misingi yote ambayo iliyoachwa na waasisi wa taifa tangu enzi za uhuru wetu hadi kufikia sasa. Ee Mwenyezi Mungu mtukuka, wajalie hekima na baraka viongozi wetu, wadumishe uongozi bora, utawala, siasa iliyo safi, waongoze vema. Ee Mungu ibariki Tanzania. Pongezi nyingi twazitoa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusimamia vema pia kulinda misingi yote ambayo iliyoachwa na waasisi wa taifa tangu enzi za uhuru wetu hadi kufikia sasa. Ee Mwenyezi Mungu mtukuka, wajalie hekima na baraka viongozi wetu, wadumishe uongozi bora, utawala, siasa iliyo safi, waongoze vema. Ee Mungu ibariki Tanzania. Awamu ya pili alikuwa ni Rais Mwinyi. Awamu ya pili ni Rais Mwinyi, shupavu hodari kwa shughuli zake. Mipaka ilifunguliwa, uchumi kukua, biashara za ndani na za nje zilikuwa, kusimamia kuingia kwa demokrasia ya vyama vingi hapa nchini petu, kuendeleza amani ya nchi yetu na utulivu na pia uwajibikaji. Hiyo ndiyo ilikuwa awamu ya pili tangu mwaka 1985 hadi mwaka 1995. Pongezi nyingi twazitoa kwa serikali Mwaka 2005. Pongezi nyingi twazitoa
kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusimamia vema pia kulinda misingi yote ambayo iliyoachwa na waasisi wa taifa tangu enzi za uhuru wetu hadi kufikia sasa.
Ee Mwenyezi
Mungu mtukuka, wajalie hekima na baraka viongozi wetu,
wadumishe
uongozi bora, utawala, siasa iliyo safi, waongoze vema. Ee Mungu ibariki Tanzania.
Pongezi nyingi twazitoa
kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusimamia vema pia kulinda misingi yote ambayo iliyoachwa na waasisi wa taifa tangu enzi za uhuru wetu hadi kufikia sasa.
Ee Mwenyezi
Mungu mtukuka, wajalie hekima na baraka viongozi wetu,
wadumishe
uongozi bora, utawala, siasa iliyo safi, waongoze vema. Ee Mungu ibariki Tanzania.
Awamu ya nne alikuwa Rais Kikwete.
Awamu ya nne Rais Kikwete. Maisha mazuri kwa Watanzania, uboreshaji wa huduma zote za jamii, afya na elimu na hata mawasiliano, kuanzishwa tena kwa ile Jumuiya ya Afrika ya Mashariki kwa nchi tano, kuimarika kwa mahusiano kati ya nchi yetu na mataifa mbalimbali, na matumizi mazuri ya rasilimali.
Jamani,
Operesheni ya kuondoa umaskini, tunayashuhudia matokeo makubwa.
jamani,
Pongezi nyingi twazitoa
Kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusimamia vema pia kulinda misingi yote ambayo iliyoachwa na waasisi wa taifa tangu enzi za uhuru wetu hadi
Tanzania. Awamu ya tano ni Rais John Magufuli.
Awamu ya tano John Magufuli. Hakuna mchezo hapa, ni kazi tu. Kaondoa ufisadi na kukomesha rushwa, kairudisha nidhamu ya kazi Tanzania. Boresha miundombinu na reli ya kisasa, pia kaweza kuzinunua ndege. Boresha elimu sasa ni bure na tena kaongeza vituo vya afya nchini. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu, tuwachague viongozi wa kutufaa, wenye moyo wa uzalendo kwa nchi yao.
Pongezi nyingi twazitoa
kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusimamia vema pia kulinda misingi yote ambayo iliyoachwa na waasisi wa taifa tangu enzi za uhuru wetu hadi kufikia sasa.
Ee Mwenyezi
Mungu mtukuka, wajalie hekima na baraka viongozi wetu,
wadumishe
uongozi bora, utawala, siasa ilo safi, waongoze vema. Ee Mungu ibariki Tanzania.
Pongezi nyingi twazitoa
Kwa serikali ya